People that what the government of Uhuru is doing is wrong. Miguna can't be expelled from Kenya. But by birth is a Kenyan. Kenyan is, he has got the right to be in Kenya and not to be in Canada. For night now, Miguna, we have known that Miguna has gone for treatment. When he comes back, we will welcome him the way we welcomed Raila when he was away.
Tunaona mbaya ni serikali kudeport mtu Mkenya ambaye alikuwa ni mtu wa Kenya. Kwa hivyo there is no need of the government to deport in Miguna. Na isitoshe sisi tunasema Kenya tumeendelea, tuko very democratic country, we have the rule of the law. Kwa hivyo the government iende kwa sheria. Kenyans, we have the right to demonstrate, we have the right to picketing. Kwa hivyo let us be given our freedom. Yeah. Na pia Kenya ni nchi kubwa. Let us share the government. Government igawanyiwe kwa watu wote. Kwa sababu hii shida ambayo inaletwa na ya sahi ni kuwa the government imetawaliwa na watu wachache. Mostly only two tribes. Na ndio unaona nchi zingine zinachomeka. Hii ni chakula inatutosha kabila zote. Tuko makabila 40 na ngapi? 42 mpaka wengine wameongezwa. Kwa hivyo nchi hii ili tusimalizane, ili tuweze kukaa kwa amani, tukule mkate wa Kenya sote.
Idea of deporting Mr. Miguna Miguna from his homeland, which is Kenya, is unlawful and is unfair for us. And we are saying that we are not going to give up any soon. And we want to see Miguna alive in Kenya. And failure to that, demonstrations are going on as usual, and we are not going to surrender any soon.
Kwa sababu Miguna Miguna ni mtu wa Kenya na ni mtoto wa Kenya. Haifai aende huko Canada kufanya nini?
Mornegi bwana.
Kwa sababu alizaliwa hapa na it is his right, democratic right kuweka Mheshimiwa Raila Odinga akuwe people's president. Hakuna kitu ambayo alifanya kama makosa, na haifai watumie sheria kama ni yao. Sheria sio ya wakabila wengine na wengine wasitumie hiyo katiba. Katiba ni sisi sote, haifai kukua hivyo, na sisi tutaendelea na demonstration yetu hadi tupate right wetu. Raila ni people's president.
Miguna Miguna ako na right zake ya kuongea. Ye ni mtu wa Kenya, ye kijana amezaliwa hapa Kisumu, ye ni mtu wa Kenya, ye ni Kenya citizens. Mahali anapelekwa tunataka ye arudi, kwa maana ye anaona kitu inaendelea hapa Kenya. Miguna Miguna pia ako na right zake, Uhuru hakushinda. Sasa sisi tunataka Miguna Miguna arudishwe kwao.
Story ya Miguna kushikwa na kuwa deported Canada ni jambo la kusikia, ya kuhuzunisha, ni jambo la sio kisheria. Tunajua kwamba katiba iko wazi ya kwamba yule ambaye ameshinda uchaguzi ndiye anafaa sworniwe in kwa president ya Wakenya. Raila won the August 8th election. Raila alishinda hiyo uchaguzi ya August election na katiba iko wazi, na Miguna ni kati ya viongozi wale ambao walichangia kwa uandishi wa katiba ya Kenya. Kwa hivyo wangesworn in Raila, but ninapomalizia, Raila tayari amesworniwa as the people's president. Tunataka chukua akalie hiyo kiti, tunataka ashikilie hiyo kiti na akalie hiyo kiti na endelee na kazi yake. Na Miguna arudi kwa nchi yake. Aendelee na kazi yake. Yeah. Kwa hivyo kufikia saa hizi Raila hesabu cabinet, na tunataka lawyers wengine pamoja na judges wengine wa sworn in Kalonzo, wa sworn in the cabinet, wa ile cabinet ya Uhuru wakae kando. Uhuru Kenyatta pia akae kando, sisi hatumtambui. Tunajua kwamba sisi alishindwa uchaguzi wa tarehe 8 mwezi wa 8.